We binti, kama unapenda maisha yako, naomba unipatie mkufu kabla sijakumaliza.
We ni nani jamani? Mbona mnayaandama maisha yangu?
Hautakiwi kujua kitu chochote kunihusu mimi. Unachotakiwa kufanya kwa sasa, ingia ndani uniletee mkufu kabla sijakumaliza.
Sahau kuhusu kupata huo mkufu. Mkufu ni wangu, ninaupenda sana, maana unanifanya naishi vizuri.
Mwanangu, hebu nisubiri kwa muda. Kuna jambo nakwenda kulifanya hapa, sawa?
Sasa naona wewe binti una jeuri.
Binti, muda mwingine hautakiwi kuwa na dharau. Siku ile ulinidharau sana, lakini leo nimekusaidia sana. Sasa basi, naomba uingie ndani, nenda kapumzike, sawa?
Damisa, kiukweli duniani pazuri, nimetokea kupapenda bure.
Hebu acha tamaa zako. Toka lini duniani pakawa pazuri?
Sisi makazi yetu ni baharini na haitakuja kubadilika kamwe.
Hebu tuachane nao kwanza. Unajua juzi kuna kijana mmoja nilimsaidia. Ni mzuri balaa.
Hebu acha tamaa zako. Kijana gani huyo?
Damisa, inaonekana hali ya malkia mama yetu haiko sawa.
Feti, hebu tumia uwezo wako ujue mama yetu yupo wapi.
Ni huku, tupite huku.
Mama, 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 mama. Pole sana mtukufu mama yetu. Tunashukuru kwa sasa unaendelea vizuri.
Mtukufu malkia mama yetu, acha nikamuonesha huyo mpuzi aliyekuumiza kwamba mimi ndo Feti.
Feti, acha. Feti, nakuomba usiende huko. Huyo binadamu ana nguvu kubwa sana. Hivyo basi, kaa kwa kutulia. Mimi kwa sasa narudi nyumbani kwenda kuongeza nguvu za kupambana na hawa binadamu. Japo itakuwa ngumu sana kurudi nyumbani bila mkufu, lakini sitachelewa.
Mama, kwani huyu binadamu ana nguvu kutuzidi sisi?
Enyi mzimu yangu ya mababu na mabibi, niko mbele yenu hapa, nimekuja kuwaombeni tena siku ya leo hapa ili kusudi mnipe msaada wa kunitibia kijana wangu huyu. Ametiwa kipofu na binadamu wabaya ambao nimewachukia sana. Sasa basi, niko mbele yenu hapa kwa sababu ya kuweza kunitibia huyu kijana aweze kupona, arudi kwenye hali yake ya siku zote. Sasa nimejitahidi sana kuweza kumtibu mimi, ila imeshindikana. Nikaona hapana, nina mizimu yangu hapa, ndio maana nimekuja. Nisaidieni mizimu yangu, nisaidieni, najua mna nguvu kupita mimi, naombeni mnisaidie.
Mzee Kivuli, hilo jambo tumeliona mapema sana. Sasa basi, hatuwezi kumtibu, ila kuna mtoto mmoja anaitwa Jahila. Huyo ndiye ambaye anaweza kumtibu mtoto wako. Kwa hiyo nenda kamtafute. Utaamua wewe sasa umtafute wapi.
Sasa huyu mtoto yuko wapi? Naombeni basi mnielekeze niende nikamtafute. Mizimu, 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 mizimu.
Njoo. Sesi. Mbona uko hia hia na magogo? Kuna usalama lakini kule utokako?
Mama, hakuna usalama hata kidogo. Namfuata mzee Kivuli.
Wewe Sesi. Wewe huyo. Nakushauri mwanangu, achana na mzee Kivuli. Atakuumiza.
Mama, wewe unasema tu. Haujui. Mzee Kivuli kaja nyumbani kwangu, kabeba dai la vitumbua. Sasa ngoja naenda kumumaliza. Mzee, naomba dai langu la vitumbua kabla sijakupasua pasua kichwa chako hicho. Mbona unanitolea macho hapa? Kwa hiyo unisikii eti? Kumbe unadharau.
Wewe hebu jaribu uone, jaribu sasa uone. Asanteni. Sasa nakuweka humu. Haya sasa ndio yatakuwa makazi yako ya kila siku, miaka yote, siku zote utakuwa humu. Ingia, njoo.
Nisamehe. Nisamehe. Nisamehe.